بفضل الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وطبيب قلوبنا حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. اللهم صل وآله وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين وعلى جميع أنبياء الله المرسلين. يقول الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين. صدق الله العلي العظيم. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwafikia kuweza kukutana leo tukiwa tuendelea na darasa la tafsiri baada ya kusimama kwa muda. Kama ilivyo wazi ni kwamba tulikuwa na Suratul Fatiha na tukasikilia katika kulifasiri neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala linalotuambia iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Tukakitukua kipande cha kwanza ambacho chazungumzia ibada, na huku kikiifupisha ibada na kuifungiza kwa Mwenyezi Mungu peke yake, kikieleza kwamba sisi baada ya kumuyua Mungu, baada ya kuzijua sifa za Mungu, baada ya kujua kwamba Mungu ndiye mtawala na ndiye anayemiliki jambo la siku ya Kiyama, siku ya malipo, haya yote yatupa msukumo sisi baada ya kuyayua tuwe tutayatekeleza kizitendo, tuwe tutamwabudu yeye peke yake, na hakuna anayestahiki kuabudiwa isipokuwa ni yeye. Katika kipande hiki tuliingia kwenye mazungumzo marefu, kwanza tukieleza nini ibada kama lengo la kuumbwa sisi binadamu katika maisha. Pia tukajaribu kuingia katika baadhi ya mivutano ya kifikra iliyoko kati ya Waislamu katika kuieleza ibada ni nini na katika kuitabikisha ile sura ya ibada katika zitendo, tukaweza kujua kipi tutakiita ni ibada na kipi hatukiiti ni ibada, na natija tutaweza kujua pia wapi tutaambiwa tumshirikisha Mwenyezi Mungu na ni wapi tutaambiwa hatumshirikishi Mwenyezi Mungu. Haya tuliyazungumza kwa urefu, tukasikilia kwenye nukta ya mwisho baada ya kubaini walivyozungumza kina Ibn Taymiyyah, kina Dr. Yusuf al-Qaradawi, kina Shahid Mutahhari na Sayyid al-Khoi, ni mawanda ya ibada. Wapi ndio utaambiwa uko kwenye ibada? Hapa ndio nikazungumzia lile tatizo kubwa liliyoko kwa Waislamu la kuipa ibada nafasi toto katika maisha, kuibakisha kwenye swala na swaumu na nini na haji na mambo kama hayo. Ikawa Mwenyezi Mungu atapoa nafasi fulani, kwengine ni kwako. Filhali mafhumu ya ibada ni mafhumu ambayo ni pana zaidi, sio kwenye swala peke yake. Mwenyezi Mungu atuambia inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin, sala yangu, ibada zangu zote, maisha yangu yote. Angalia Mwenyezi Mungu ameanza salati, Swala yangu, wa nusuki, na ibada zote ambazo sisi tunaziita ibada, wa mahayaya, na maisha yangu, mpaka kuhema kwako, kutembea kwako, kulala kwako, kuketi kwako, kula kwako, lillahi rabbil alamin. Yatakayawe yote ni qurbatan ila Allahi ta'ala. Na maana ikiwa ni qurbatan ila Allahi ta'ala, yani ni ibada. Lote unalolifanya iwe wewe wamkusudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya tuliyazungumza kwa urefu. Suala lililobaki ni kwamba kuna hikma gani kutumike dhamirul jam'i? Kwa sababu wewe ukisoma Suratul Fatiha ni wewe peke yako, na tumenena Suratul Fatiha ni wewe unaizungumza, yani Mwenyezi Mungu ni Qur'ani, lakini yuwazungumza kwa ulimi wa mja wake. Unaponena bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, wa msifu Mungu. Pengine unaweza kunena ilikuwa iwe iyyaka a'budu wa iyyaka asta'in, wewe pekee na kuabudu ya Allah, na kwako wewe peke yako nataka msaada. Haikuya dhamiri sampuli hii ya mtu mmoja, bali imekuya dhamiri ya wingi. Ilipofika sasa ni kumwabudu Mwenyezi Mungu, kanena iyyaka na'budu, wewe peke yako twakuabudu, na kwako wewe peke yako twataka msaada, twataka muawana. Kuna hikma gani au faida gani au kuna nukta gani na message gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataka kutufundisha katika huku kuitumia dhamiri ya watu wengi? Baadhi ya mufassirina kama Al-Allama Al-Shahid Mutahhari wanena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuieta dhamiri ya wingi katika aya hii kulikuwa kuna nukta ya kijamii, kuna mafundisho ya maisha ya kijamii ataka kupoa huyu mwanadamu. Mafundisho yenyewe ni kwamba wewe binadamu ulioisoma bismillahi ukaifahamu maana yake kama tulivyoifasiri kwamba kila kitu lazima kiande kwa Mungu na kirudi kwa Mungu, kisokuwa hiko hakifai. Hii ndo maana ya bismillah. Wewe Muislamu ulioisoma alhamdulillah kwamba kila sifa na shukurani ni za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe Muislamu uliosoma Ar-Rahmanir Rahim ukaziona rehma za Mwenyezi Mungu. Wewe Muislamu uliosoma Maliki Yaumiddin ukafahamu utawala wa Mungu wa siku ya Kiyama, wewe ushaundika kifikra, Uislamu wako ushakamilika fikrian kwa aya hizi, ikiwa umeweza kuzifahamu na kujenga itikadi zako juu ya misingi haya, ushaundika kwa kuwa ni muslimun fikrian, ushakuwa Muislamu kifikra, kinadharia. Uyapo ukaingia kwenye iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ukawa ushafahamu kwa nini waabudu na ni nani unaomwabudu na ni nini maana ya ibada, itakuwa wewe ushaundika kizitendo. Kunyuma umeundwa nini? Kifikra, ushapata ile tauhid nadhari. Sasa uyapo na kwenye ibada zako zote matendo yako yatakuwa ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na utatukua msaada kutoka kwake. Ushaundika Uislamu wako kizitendo. Lakini Uislamu ukifika hapa hauyakamilika. Kuna bu'd ijtimai, kuna ni nafasi gani wewe Uislamu wako uliojengeka kifikra na uliojengeka kizitendo utatapakaa, utaweza kuwaingia na wengine, kwa sababu wewe si mtu pweke. Mwanadamu kama wanavyotuambia wanazuoni wa kijamii ni kainun ijtimai, ni mtu ambaye hawezi kuishi pweke, ni mtu lazima aishi katika community, ni lazima aishi katika mujtama.
Na wakati akiishi kwenye mujtama ni lazima awe na taathir na taathur, yeye yuaathirika kutoka kwa wengine na yeye yuaathiri wengine. Kwa hivyo, vipi fikra zako zilokamilika za Kiislamu, vipi zitendo zako zilokamilika, yani ibada yako zitaweza kuenda kuwajenga na wengine, ili mutembee kwa timu, usitembee pweke. Siwe ni iyaka abudu, la, hujamaliza kazi. Kama watu wengi wanavyoona, yeye ameshaamini, yeye ameshaswali, ameshafunga, yashamaliza kazi, kila mmoja atabeba mzigo wake. La, hujamaliza jukumu. Na wengine hukutolea na aya akwambia alaikum anfusakum la yadhurukum man dhalla idha ihtadaytum, ilazimisheni na nafsi zenu, kila mtu naangalia nafsi yake, apoteao shauri zake, bora mimi niko sawa. La, Uislamu hauendi hivyo. Uislamu lazima ufungamanishe Uislamu wako na wa mwingine, tutembee kitimu kama wanavyonena, tutembee kijopo, society yote yende. Kama ninavyowaambia mara nyingi, kuna madhambi na ibada ya mtu pweke pweke, kuna na madhambi na ibada ya jumuiya, tutakwenda kuhesabiwa nayo. Haitoshi kwamba wewe huvuti bangi, kwamba wewe ushavuka. Haitoshi kwamba wewe hutumii drugs. Haitoshi kwamba wewe huzini. Haitoshi kwamba wewe hufanyi liwati. Haitoshi kwamba wewe huswali. Haitoshi kwamba wewe hufunga, kwamba wewe umezia hesabu yako. La, iko wapi al-amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar? Iko wapi waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhair? Ile ni amri yatakikana kuweko katika nyinyi kipote cha lingania kuwapeka watu kwenye khair, wayamuruna bil ma'rufi wa yanhauna anil munkar. Haitoshi kwamba mimi nishafanya mimi yamezie, kwa sababu haya mambo yanautwa. Wewe angalia leo kimfano tu ulimwengu unavyokwenda mbio kuhusu maradhi ya ukimwi. Lau serikali na zitengo za kijumuiya ya kimadola zote zitanena la, sisi hatuna ukimwi, shauri zake alishikwa na ukimwi, yatakwenda namna hiyo? Kwa nini leo watu wote wenda mbio kuhusu ukimwi? Na pengine wale wenye bidii ni wale ambao kwamba hawana, kwa sababu wameliona hili ni tatizo likiwatwa. Tukinena tu alaikum anfusakum la yadhurukum man dhalla idha ihtadaytum, kila mtu najilinda yeye bwana, aliopatikana na ukimwi shauri yake, bora mimi usinipate, utatumaliza sote. Ndio ule mfano wa ile hadithi inenayo inaopigwa mfano wa watu walioko kwenye jahazi. Ile jahazi lina tabaka mbili, tabaka ya juu na ya tini. Na juu kuna watu na tini kuna watu. Wale watu wa tini wakawa wahitaji mai, wakawaambia wale wa juu ndio waipatao bahari, tutekieni na sisi mai mutupe. Wale wakawaambia la, hatutaki. Yani hakuna ile ijtimai, ile bu'd ijtimai ya kufanya kazi kwa pamoja. Wale wakamwambia basi tutatoboa huko, tutatoboa tundu tupate mai, tuna haja ya mai. Sasa wale watawaambia shauri zenu, toboani. Wakitoboa chombo kikizama, watazama wote walioko juu na chini. Hii ni mfano, hadithi ikiwa iliswihi yatupa sisi kwamba masala kwamba ule bwana umemwambia usizini, kwamba uzini mwate tu shauri zake, la, likia litatupata sute, madhara yatatupata sute, upotevu utakuya kututanganya. Sasa aya kama hii ambayo imetumia dhamiri ya jamu, Mwenyezi Mungu anataka kutuambia ukishakukamilika kifikra, ukakamilika na wewe kizitendo, huyatosheka. Ni lazima ukusanye na watu katika zile fikra uloziamini wewe, na hiyo ndio dawa, na katika zile zitendo unazozifanya wewe, muweni katika timu ipatikane ile iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Na ndio utaona Mwenyezi Mungu mara nyingi zitu zitatu amezifungamanisha: fikra, zitendo, jamii. Lazima uwe wapija huku na huku. Katika darasa za nyuma niliwahi kueleza zitu kama hizi. Mwenyezi Mungu atuambia Alif Lam Mim dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Mwenyezi Mungu atuambia hii Qur'ani ni uongofu kwa wale wenye takwa. Wenye takwa ni watu gani? Mwenyezi Mungu akabaini sifa zao tatu. Ya kwanza ni ya kifikra, Ya pili ni ya kizitendo, ya tatu ni ya kijamii. Tuambia alladhina yu'minuna bilghaib. Al-imanu bilghaib ni itikadi zako zote. Sababu wewe waamini Mungu, waamini sifa za Mungu, waamini vitu zingi ambazo wewe huzioni wala huzidari. Ndio alamul ghaib yote, kuna pepo, kuna moto, kuna loona paka leo. Ni masala, ni dalili zimethubutu, sisi tuamini. Ndio itikadi zako zote upande wa kifikra. Alladhina yu'minuna bilghaib. Ya pili nini? Wayuqimuna as-salat, yani ibada. Imetaya salat ndio abrazu misdaqin, ndio mfano mwema wa ibada. Hakuna ibada takatifu kama nini? Kama sala. Sio sala peke yake, yani na waabudu. Kisha wa mimma razaqnahum yunfiqun. Infaq, yani kile tulichowaruzuku wakitoa, ni mfano mwema pia, ni abrazu misdaqi ya kukuonesha tangamano lako la kijamii, huduma zako za kijamii unazozitoa. Vipi wewe umemwamini Mungu, wamswalia, yani wamwabudu, bado hukuifungia msikitini? Kana la, mimi alhamdulillah imani yangu kamili, swali, ufunga. La, kuna na mujtamaa wa kungoja, wataka ufanye kazi, ndio ile huduma za kijamii. Na hakuna huduma bora za kijamii infaq. Kala Mwenyezi Mungu hakunena wa minal mali yunfiqun, la, amenena wa mimma razaqnahum. Na riziki ni am, riziki ni chakula, riziki ni mali, riziki ni elimu, riziki ni uongofu. Yani kile alichokupa wewe Mungu kitoe. Kwa hivyo ikiwa wewe una fikra sahihi, una zitendo zako ziko sahihi, na uzitoe kwa nani? Kwa watu, ili muunde timu muile iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Na mifano ni mingi ndugu zangu, nikitaka niwapigie. Ukisoma wal asri pia ni hivyo hivyo. Wal asri innal insana lafi khusr, wanadamu wote Mwenyezi Mungu atuambia wako kwenye hasara, isipokuwa gani? Wenye sifa tatu. Illa alladhina amanu, fikra ambayo ni sahihi, imani ni fikra sahihi, itikadi bora. Illa alladhina amanu, ya pili wa amilu salihat, ndio hiyo zitendo. Ya tatu watawasau bilhaqi watawasau bisabr, wakawa wahusiana, yani wana mshikano wa kijamii, watembea pamoja, washikana mkono. Wewe umeona umeswali, mwenzani wako haswali, umemvuta, wamuhusia, kwa nini huswali? Kwa nini wavuta bangi? Kwa nini watumia drugs? Kwa nini wazini? Kwa nini majepa? Kwa nini wafanya liwati? Ili mutembee pamoja, musiwe moyo uko mbele moyo uko nyuma. La, lazima tuwe na takamul na kukamilishana sisi kwa sisi. Hii ndiyo maelezo aliyoyaeleza kwa ufupi Shahid Mutahhari, ambayo mimi nimeyakundua na kuyatolea mifano mingi, akilijibu lile suala kwa nini kutumike dhamiri ya jamu ile iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, sisi wewe twakuabudu na kwako wewe twataka msaada. Kwa hivyo ndugu zangu, Muislamu hawi kamili kwa kuamini tu. Hakuna Uislamu kwa kwamba mimi nimeweza kumwamini Mungu basi, lazima kuwe na zitendo. Na pia ukiwa una imani na zitendo bado Uislamu wako hauyakamilika ikiwa hauna bu'd ijtimai, Uislamu wako hauna kushughulikia mujtamai wako. Na hili ndio tatizo kubwa linalowakumba Waislamu leo, tatizo kubwa, kwa sababu ile hisia ya kijamii au kwa lugha ya kioo wanaoita uzalendo umeanguka kiasi kikubwa. Wengine hutukiana kwao, mwingine akiwa yeye amejiona ameshakuwa kifikra, amekuwa kizitendo, huikimbia jamii yake, akaona mimi siwezi tena kuishi na hawa. Hii ndio tatizo tulilonalo. Mimi sasa nishakuwa msomi, hata nikizungumza hawa hawawezi kunielewa. Mimi nishakuwa kusimandia jamaa, nishakuwa perfect, ni al-insanul kamil. Ondoketi na hawa bado hata hawayatamadanika, bado hawajaendelea. Mimi siwezi kwenda kuketi kwenye jamii kama hizi, ni kujirudisha nyuma. La, hizi ni fikra za makosa. Wewe kile ulichokituma, wewe kile ulichokipata ni urudi sasa ukigawanye.
Kugawanywa si mali tu peke yake. Ilmu yataka kugawanywa, uelimishe wengine wafike hapo ulipofika. Uongofu wataka kugawanywa, bali kugawanya uongofu ni thawabu kuliko kutoa mali. Mmeyasahau yale maneno ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam alomwambia Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib alayhi salam, amwambia ya Ali, la an yahdi Allahu bika rajulan wahidan, Mungu kumuongoza mtu mmoja kwa ajili yako, yani wewe ukawa ni sababu ya kuongozwa mtu mmoja, khairul laka, baadhi ya riwaya nena min humurin ni'am, au katika baadhi ya riwaya nena mimma tala'at alayhi shamsu wa gharubat, ni bora kwako wewe kuliko Kiswahili chimanena ngola na ngolana, yani wale mali ngola ngola na ngolana, yani mali tele au ngamia tele ilikuwa ndo mali maarufu, yani kuliko kuwa na muluki wa Nabii Allah Suleimani kama wanenavyo, ni bora kuongozwa mtu mmoja kuliko kumiliki hizo. Au ni khairu mimma tala'at alayhi shamsu wa gharubat, ni bora kuliko kitu chochote kitakachokutokewa na jua na kutoewa na jua, yani ni ulimwengu mzima, kila kinachotokewa na jua na kinachotoewa na jua ni ulimwengu mzima. Imam Ali amwambia Mtume ni bora kuongozwa mtu mmoja. Mtume amwambia al-Imam Ali alayhi salam, angalia ile infaqul ilm, au tukisihi tuite ni infaqul huda, ni nashrul huda, kuongoza, kueneza uongofu. Lakini twatupana, twakimbiana, hatuna hisia, hatuna uzalendo na jamii zetu. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutufundisha katika Suratul Fatiha tumsifu na tumwambie maneno haya, tukamwambia wewe peke yako twakuabudu. Kisha kikaja kipande cha pili, tumwambia na kwako wewe peke yako twataka muawana, twataka msaada. Hapa kuna nukta nyingi tunataka tuzishirie. Nukta ya kwanza ni nini kinachotaka kubainiwa? Qur'ani lazima tuitapishe matumbo. Kuna mambo huwa yamesitwa ndani. Kumekuja iyyaka na'budu ikafuatia wa iyyaka nasta'in. Hii iyyaka nasta'in imekuja kujazia kwenye iyyaka na'budu. Kuna kipi kimepungua chataka kutimizwa? Jibu ni kwamba Mwenyezi Mungu yuwataka kubalance, au katika lugha nyingine ni wasatia. Katika sifa ya Uislamu umeitwa ni nini? Ni wasata. Wasatia si kati tu. Wasatia inamaanisha usizidi huku usizidi huku, ndio hiyo tunaita ni kunini? Ni kubalance kitu. Wakati uliponena iyyaka na'budu, Kiarabu utaweza kunena kwa lugha fupi ya kielimu, kisha tutaisherehe, umefanyia isnadi ya ibada kwa nafsi yako, yani mimi au sisi twakuabudu wewe. Hii ina hisia fulani za kwamba kila ninachokifanya najitegemea mwenyewe. Hii ibada tunaokuabudu wewe ya Allah ni yetu sisi, ndio twafanya, ni nguvu zetu. Ile kujitegemezea kitendo, mimi nafanya afalu, au sisi twafanya nafalu. Hii kiasi fulani yaweza kukupeka kwenye itikadi ya tafwidh, itikadi ya Mu'tazila, kwamba kila tunachokifanya nchetu, Mungu hana mchango wowote. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa yeye ukweli wa mambo tunavyoamini ni kwamba la jabra wala tafwidha, hakuna kutendeshwa nguvu wala hakuna kuatiliwa kwamba kila tunachokifanya ni sisi. Kutaka kuweta hii fikra, hii ndio wasatia, hii fikra ya kati. Jabra umetupa mpaka huku, tafwidha umetupa mpaka huku. Mwenyezi Mungu akakutaka kwambia sisi tunao uhuru, lakini katika huu uhuru wetu ni twategemea msaada kutoka kwa nani?
Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili ingie kati yale ambayo kwamba wametubainishia sisi maimamu wa Ahlul Bait, kama anavyotuambia al-Imamu Sadiq, la jabra wala tafwidha walakin amrun baina amrain. Si kwamba wewe huna mchango wowote kwenye kuabudu, hakuna na tu iyyaka nasta'in, kwa hivyo wewe ndio utatufanya sisi tuswali, la, wala si kuwa wewe wafanya wewe tu, bali ni zitu ziwili. Mungu yuwakupa uwezo na wewe una khiari, una na uhuru katika kuutumia ule uwezo, lakini huendi pia bila ya kupoa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio ikaja hii iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, na kwako wewe peke yako tunataka msaada katika huku kukuabudu. So, mimi nao uamuzi wa kuinuka kusimama nswali, lakini ile nguvu ya kuweza mimi kuinuka hapa mpaka hapo lazima Mungu anipe. Ikiwa hakunipa siwezi kuinuka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sasa akinikatia nguvu yake, maguu yaweza yakawa hayafanyi kazi tena, siwezi kusimama. Kwa hivyo iko wapi uwezo wangu? Kwa hivyo Mwenyezi Mungu yuanipa nguvu, ikawa damu yatembea mwilini mwangu na hema, naweza kutingisha adalati zako, kisha akanambia na hizo nguvu ninazokupa mimi, wewe ndio una uhuru wa kuzitumia namna utakavyo, ili usianguke kwenye jabri wala usianguke kwenye nini, kwenye tafwidh. Ndio ikaya wa iyyaka nasta'in, kwako wewe pekee tutataka msaada. Hii si tafsiri ya hii aya, ni jawabu tu kwa nini baada ya ibada ikaya nini iyyaka nasta'in. Tukija kwenye kuifasiri aya, yatufundisha sisi kwa lugha maarufu tawakkul, an natawakkala ala Allah, ambayo ni sifa mzuri sana kwa Waislamu, ni sifa ambayo imesifiwa na Qur'ani na ni lazima tujijenge nayo. Muislamu atakana awe na tawakkul, kumtegemea Mungu, kwa maana kutukua msaada kutoka kwa Mungu na kuwa na imani kwamba wewe bila ya Mungu huwezi kwenda. Lakini kuna tatizo, au kwa ibara nyingine kuna maswali mawili ambayo nitayajibu kwa pamoja, nitayauliza jawabu yake ni moja. Suala la kwanza, wataalamu wa elimu za tarbia, za malezi na akhlaq, na kila mwanadamu akubali hivyo. Ukiyasikia haya maneno, kila mwenye akili waunga mkono. Wanena hakuna tabia mbaya, hakuna tabia mbaya kwa mwanadamu kama tabia ya kupenda kutegemea watu au kutegemea mwingine. Ni tabia ya vunda utu wa mtu. Hii ni tabia ambayo ya kumaliza, kwamba wewe huamui jambo mpaka kwa mtu fulani, wewe huwezi kufanya jambo mpaka usaidiwe. Tabia ya kutegemea wengine, al-isti'ana ala al-akharin. Kama wewe maisha yako umeyapanga hivyo, wanena ni tabia mbaya. Hata wana baadhi ya nasaha wazitoa kwa wazazi, kwambia wataalamu wa kimalezi au kwa mtu mkubwa, kwamba kijana usimsaidie kila wakati. Jaribu mara nyingi katika kumuyea kijana, umemwona ataka kufanya jambo, muate mara nyingine afanye peke yake. Sio saa zote ataka kuangata kitu umeinuka mbio ndio kumwangatia wewe. Ataka kuinua kimo kutunda kitu mahala umeinuka mbio, utampelekea mwisho ule atakosa kujiamini yeye, kwamba yeye hawezi kufanya kitu mpaka kila kitu afanyiwe nini, afanyiwe. Hii tabia ikikua kwa yule kijana ni hatari katika maisha yake. Sasa hubaki siku zote yeye aweza kutokewa na tatizo kaketi kauketizia, ngoja mwenye kumtatulia. Na pengine lau atajisumbua akili yake kwa dakika 5 afikirie afikirie, atatatua tatizo kama lile. Lakini kwa kuwa yeye anzoea kwamba kila akipata tatizo sharti ya mtu afanye nini, amtatulie, la kufikiri paka afikiriwe, ile akili huganda. Sababu akili ni kama kiungo chochote chako. Wewe uweke tu mkono wala siku 10 20, usiukunde usifanye lolote, utauona utakufa mkono. Ukijaribu kuupeka utaona haukubali tena. Na akili ukiiweka ikawa huitumii katika kufikiri, Hukosa kisha zile nguvu zake za kufikiri na kupika, na kila ukiitumia yafanya kazi. Sasa hii masala ya Uislamu, hawa wataalamu sasa wataka kuukosoa Uislamu. Hii masala ya fikra ya tawakkul, kwamba kila kitu mtegemee Mungu, faliyatawakkal almutawakkilun au iyyaka na'budu wa iyyaka wao, na zinukuu fikra zao ndio zimewafanya Waislamu wakawa nyuma, ndio zimewafanya Waislamu wakawa ni watu wazivu. Wengine wanena hivyo. Hizi ni fikra za jenga uzivu na kukaa na kutuama na kuganda. Sasa hii ni hizi tatizo lake ni iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, masala ya isti'ana na tawakkul. Suala la kwanza sitolijibu, nitaleta la suala la pili niyajibu kwa pamoja. Pili, aya hii yote kama nilivyoeleza kwenye ibada iko na hasr. Ndio pale tufasiri wewe pekee twakuabudu. Hii ndio maana ya hasr, ni kitu chafanyika hapa hapa, hakifanyiki kwa mwingine. Iyyaka na'budu, wewe pekee twakuabudu ya Allah. Wa iyyaka nasta'in, na kwako wewe peke yako twataka msaada. Ikiwa aya yamaanisha kwamba msaada hautakiwi isipokuwa ni kwa nani? Kwa Mungu. Je, sisi kama binadamu hatufai kuomba msaada kwa asiyekuwa Mungu? Na ikiwa hatufai, tunapoomba itakuwa tumefanya shirki, tumemshirikisha. Na ikiwa hatufai kuomba msaada kwa asiyekuwa Mungu, si nidhamu ya maisha yote imeharibika? Kwa sababu maisha yako yote yamepangika kwa kusaidia au kusaidiwa. Hakuna awezao kwenda pweke. Kama nilivyokuambia, mwanadamu ni kainun ijtimai, sote twatumiana. Mimi kufanyisha kazi wewe na wewe ukanifanyisha kazi mimi, lakini na katika kule kufanyishana kazi ndio twainuka pamoja. Huwezi. Lao ulikuwa wewe ni tajiri, wewe ndio mnunuaji, ungalibidi uende ukatie magunia ya sukari dukani kisha urudi uende ukayanunue mwenyewe. Ingelibidi wewe uende ukawe hamali uyangate pwani, wewe ufanye kadha. Lazima ndio ile wasakharna ile ba'dhum ala ba'd, siwe aya mafhumu ya aya iko namna hii. Taskhiri baadhi yenu kwa baadhi ni maana nyinyi mwatumiana, kila mmoja yuwamsaidia mwenzake. Kisha Qur'ani pia imetuambia wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan. Saidianani, taawun min alisti'ana. Sasa kule kwanza tumenena tabia ya kutakataka msaada hii kwa Mungu saa zote, kwamba kila mtu ni Mungu, hii huweta uzivu na huregesha nyuma. Pili, ikiwa utatuambia sisi hatufai kuomba msaada isipokuwa kwa Mungu, umeharibu nidhamu ya maisha yote, sababu maisha ya mwanadamu yamepangika hivyo. Swali hizi mbili nitazijibu kwa pamoja tu, tukielewa wakati Uislamu unapozungumza isti'ana au unapozungumza atawakkul wamaanisha nini? Bas ikifahamika tu hii, haya maswali yatajibika yenyewe. Kitu ambacho kwamba tunataka tufahamu, hakuna shaka kwamba tawakkul ni moja katika tabia njema, bali ni katika itikadi muhimu za Muislamu, na daraja ya Muislamu yatafautiana na tawakkuli yake inavyokuwa. Ni kitu ambacho chamkuza muumini, na hatutokiwata kwa sababu kuna watu wanena hutia uzivu, kwa sababu wao hawakukifahamu ni nini maana yake, ni nini maana ya tawakkul. Kwani tawakkul ni kutofanya kazi? Kwani tawakkul ni kutojihudumia? Kwani tawakkul yamaanisha ni uketi umwatie Mungu kila kitu akufanyie? Hii ndio maana ya tawakkul. Ikiwa tawakkul yafahamika hivi, Kwamba wewe ni kumwatia Mungu, ni wewe usifanye lolote, usitoke, usifanye kazi, umeshikwa na maradhi usile dawa, unene mimi bwana tawakkaltu ala Allah. Umeamka asubuhi hakuna mpango nyumbani, unene tawakkaltu ala Allah. Ikiwa tawakkul ni hiyo, maneno anenayo sawa sawa, itakuwa ni chama cha kuleta uzivu, itakuwa ni chama cha kurudisha nyuma, itakuwa ni chama cha kugandisha akili na kutuporomosha. Lakini tawakkul si namna hiyo katika Uislamu. Tawakkul kama anavyotuambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, aqilha wa tawakkal. Ule bwana aliyokwenda na farasi wake au ni ngamia wake msikitini, kamwata nde, akaingia ndani, akalipoulizwa umemfunga ngamia wako? Akanalambe mwatia Mungu. Akamwambia la, tumemwambia simwatie Mungu, kwa kazi sasa tafanya Mungu ni mtunga, ataka kumtinda ngamia huko. Amwambia aqilha wa tawakkal, mwanzo nenda ukamfunge, tafuta kizio umfunge cheni ile, kisha baadaye ndio unene nini, tawakkaltu ala Allah. Kwa hivyo tawakkul haimaanishi kumwatia Mungu kwamba uzitupe tu zitu, la, ni baada ya kwamba wewe umeshatoa juhudi, baada ya kuwa wewe ushafuata sababu na nidhamu, kisha sasa umwatie Mungu naye akukamilishie. Hii ndio maana ya tawakkul. Al-Imamu Sadiq alayhi salam katika kutuelezea pia maana ya tawakkul atuambia, aujaba Allahu liibadihi, Mwenyezi Mungu amelazimisha kwa waja wake, an yatlubu minhu maqasidahum bil asbabi allati sababaha lidhalik, watake mambo yao kwa Mungu kupitia sababu alizosababisha. Kwa sababu Mwenyezi Mungu kila kitu amekiwekea sababu. Wataka kupoa maradhi, muombe Mungu kula na dawa. Una malaria, nenda ukapige sindano, nunua dawa za malaria umize. Hiyo ndo maana. Kisha muombe Mungu, ya Rabbi niposa. Itakuwa sasa hapo umemuomba Mungu kupitia sababu amezoziweka za yale jambo, sio uketi tu kama hadithi ya Mtume inayotuambia kuna watu ambao katika umma wangu hawajibiwi dua zao. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, inna asnafan min ummati la yustajabu lahum duauhum, kuna sampuli za watu katika umma wangu hawajibiwi dua zao kabisa. Akawahesabu watu wengi, mmoja ndo tumtakao, hadithi ni ndefu, wa rajulun yaqudu fi baitihi wa yaqul, mmoja katika wasokubaliwa dua ni ule atakayekukaa nyumbani kwake na awe hunena rabbi rzuqni, e Mola niruzuku. Wala yakhruj, hatoki pale nyumbani, kizingiti haruki. Wala yatlubu rizqa, wala haendi kutafuta riziki. Fayaqulu Allahu azza wa jalla lahu, Mungu atamjibu amwambie, ya abdi, ewe mja wangu, alam aj'al laka sabila ila talab, sikukuwekea mimi ndia za kwenda kutafutia, toka ukafanya kazi. Kwa hivyo hii ndiyo tawakkul kwa ufupi ya Kiislamu. Tawakkul ni kufuata sababu, ukatoa juhudi, kisha ukamtegemea nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akutilie taufiki. Wa ila sio uketi ufungue zitabu huomba dua, senti zitakuya, senti zitakuya, la, la, hayawi namna hiyo. Itakuwa wenda kinyume na nini, na hiyo itaita uzivu, hiyo itaita yale yote yamezozungumzwa yale yatakuya tu na wale wataalamu. Kwa hivyo wakati tunamwomba Mwenyezi Mungu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, twataka msaada kwako kupitia sababu, tutatoa juhudi, tutakwenda mbio, tutatafuta, kisha na wewe utujazie. Kwa hivyo haijawa ni ila kama wanavyoizungumza wataalamu wa akhlaq. Kwa hivyo suala la kwanza limeshajibika. Kuhusu suala la pili, wakati tumwambia Mwenyezi Mungu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wewe peke yako twakuabudu na kwako wewe peke yako twataka msaada, haimaanishi kwamba sisi tumekatazwa kutaka msaada kwa wengine. Haimaanishi hivyo. Kwa dalili, Mungu mwenyewe ametuamrisha kwenye Qur'ani tusaidiane. Ametuambia wataawanu ala albirri wattaqwa. Lau ilikuwa kutaka msaada kwa asiyekuwa Mungu ni shirki, ingelikuwa Mungu basi ametuamrisha yeye mwenyewe tufanye shirki. Lakini iyyaka nasta'in, waweza kuniuliza basi kwa nini kumekuja hasri, kwa nini imeambiwa wewe pekee? Ni kwa maana Wewe wakati unapoomba msaada kwa mtu au kupitia kitu, ni usikose itikadi yako isiharibike, kwamba isti'ana ya kihakika ya Mungu peke yake. Ndio ile aya inenayo wama yu'minu aktharuhum illa wahum mushrikun. Nafikiri namna hii aya. Al-Imam Sadiq katika kuifasiri aya hii aliulizwa ni vipi takusanyika iman na shirki? Mwenyezi Mungu atuambia vingi katika wao hawaamini isipokuwa huwa wako kwenye nini? Wako kwenye shirki. Akanena ni mtu kula dawa akaamini kwamba dawa ndio imenipoza. Ukamuondosha, ukauondosha utendakazi wa Mungu, ukaupa sifa ya Mungu sasa panadoli. Ukaondosha sifa ya Mungu, ukatukua sifa ya Mungu ukampa ule binadamu akusaidiao. Ikawa lau si yeye hungekula, lau si yeye hungepata kitu. Pale ndipo Mungu asipopataka. Iwe isti'ana ya kihakika kwamba musabibul asbab, anaozisababisha sababu, anaoifanya ile dawa ikakupoza, anaofanya ule mtu akakupa, ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Lakini zile ni sababu tu, na kuna tofauti baina ya sababu na baina ya kitu kinachofanya kazi kihakika. Kwa hivyo muathir wa kihakika katika ulimwengu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hizi zingine ni sababu, na tuzipe uwezo, tusiziondoshe tukaingia kwenye masala ya uzivu, tukana basi twende kwa Mungu moja kwa moja. La, Mwenyezi Mungu hakupanga hivyo. Amepanga upitie nini? Sababu. Na ukizipitia sababu usisahau zile sababu ukazipa sifa ya Mungu, ukazifanya zozo ndio zafanya kazi. La, uamini kwamba hii dawa yanipoza, Mungu ndio ananipoza. Mungu ameifanya hii ni sababu na ni wasita wa mimi kupoa, ni bridge ya kufikia ile shifa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwangu mimi. Wa hakadha mifano mingine yote. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kwa hivyo nafikiri jawabu zote mbili au swala zote mbili zimejibika. Uislamu ukilingania itikadi ya tawakkul na isti'ana haulinganii uzivu wala kujitupa. Na Uislamu ukituambia tutake msaada kwa Mungu peke yake haimaanishi kubatilisha nidhamu ya sababu, kwamba twende direct kwa Mungu tuwate sababu. La, ni zote zafanya kazi. Na hapa kwa ufupi ndio mtakuja kupata majibu ya mambo mengi ya tawassul, ya shafaa. Mara nyingi zaja kuingia hapa kwamba vipi wewe wamuomba Mungu wapita kwa mtumi? Vipi wewe wataka shafaa kwa mtu? Nenda moja kwa moja. Mwenyezi Mungu atuambia iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Tauhidi iko wapi? Yaani wewe wataka kuihifadhi tauhidi, kubatilisha nidhamu za sababu zote? Kwa nini wewe waona ajabu sababu ya kufikisha dua yako wataka iondoshwe? Huoni ajabu sababu ya kufikishwa shifaa yako? Sisi twaiishi tawassul Sheikh na shafaa. Ondosha mawali na mitume, hakuna shafaa. Wewe kila siku waishi kwenye tawassul na shafaa takuinia. Kwa nini usende direct kwa Mungu ukachukua shifaa? Kwa nini wapita kwa panadoli? Kwa nini wapita kwenye sindano? Kwa nini wapita kwenye dawa hizi na hizi? Zote ni tawassul hizi. Ni kwamba wewe watawassal, maana ya tawassul ni akhdhul wasila, ni akhdhu sabab, ni kwamba kuna zipoa kwa Mungu za kuijia wewe kupitia sababu. Sasa zipoa zile zaweza kuwa ni zipoa za kimaumbile takuinia, zaweza kuwa ni zipoa za kisharia tashriia, kama kusamehewa madhambi au kukubaliwa dua na mambo mengine, lakini yote haitoki kwenye tawassul, wala haitufanyi sisi tumetaka msaada kwa asiyekuwa Mungu, kwa hivyo tuko kwenye shirki. Almuhimu ni hivi tu ninavyokuambia, usijenge imani ukaipa sababu sifa ya nini? Ya uungu. Waila Mwenyezi Mungu ametuambia walau annahum idh dhalamu anfusahum jauka fastaghfirullaha wastaghfara lahumur rasul lawajadu llaha tawwaban rahima. La wao wanapofanya madhambi, yani wanapojidhulumu, watakuijia wewe mtume. Mungu anena, aneni watanilia mimi, amwambia walau annahum idh dhalamu anfusahum Jauka, watakuilia wewe mtumi. Tumwende mtumi tutaka nini? Yani wakwambie tuombee. Ndio maana tawassul hiyo. Fastaghfarullaha wastaghfara lahumur rasul, wakamuomba maghfira Mungu. Angalia, fastaghfarullaha, hawakumuomba mtumi maghfira, yani hawakumpa mtumi sifa ya nani? Ya Mungu. Usimwambie mtumi samehe madhambi, la, mwenye kusamehe madhambi ni nani? Ni Mungu. Fastaghfarullaha wastaghfara lahumur, na mtumi naye akawaombea, basi watapata. La wajadullaha tawaban. Hii ndio tawassul. Kama vile unapokwenda kwenye dawa ukaila, wataka shifa, wataka zipoa za Mungu zipite hapa. Kwa hali hii fupi, haitaki zita wala haitaki dalili nyingi. Na lau utaikataa tawassul, basi itakubidi maisha yako yote uyabadilishe nidhamu yake. Kila kitu, gari ndio Mombasa ni tawassul. Yetu mwambie Mungu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wewe mwambie sasa utakuwa wewe tastainu bitawakkali, sio? Au usafiri kwa gari gani? Tumefahamiana. Kwa hivyo nkuketi ukamwambia ya Allah, ya Allah nitakwenda Mombasa, ya Allah nitakwenda Mombasa, ufunge macho, ukifumbua uko wapi? Uko Mombasa. Ukishikwa na maradhi usiende kwa daktari, ni nini? Ni tawassul. Umemtia tabibu kati. Tabibu ni Mungu au ni binadamu? Anaipoza nani? Ni Mungu. Kwa hivyo maisha yako yote yako yula nidhamu ya nini? Ya tawassul na shafaa, wala hazigongani na zitu kama hizi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Siku moja kuna bwana mmoja, nimalize darasa yangu na hiki kiswa chenye alaka na hii bahthi, alikuweko mbele ya al-Imamu Ali alayhi salam, akawa aomba dua na Imam Ali yuwamsikia. Huyu akamuomba Mwenyezi Mungu akimwambia, Allahumma la tuhwijni ila khalqik, E Mola, usinijalie mimi niwe na haja kwa ziumbe zako, anifanya mimi niishi bila ya kumhitaji mtu. Ndio maana hii dua, ya Rabbi, taka maisha yangu bila kumhitaji mtu mimi. Al-Imamu Amirul Mu'minin alayhi salam akamwambia, la taqul hadha, usinene namna hiyo. Wewe watakuvunja nidhamu ya maisha yote, utakumfanya Mungu sasa kuvundia nidhamu ya maisha yote ili wewe uishi usimhitaji mtu. Nani aweza kuishi bila kumhitaji mtu? Akamwambia Amirul Mu'minin, fa kaifa aqulu, basi ikiwa hivi nisinene nimuombeie Mwenyezi Mungu. Akamwambia qul, nena, Allahumma la tuhwijni ila liami khalqik, usinifanye mimi nikawahitaji waovu wa viumbe wako kwa kanitesa, lakini wema nitawahitaji. Yani nifanya mimi niwahitajie wale ambao nikienda kwao sitopita patupu. Lakini usinene masala kwamba mimi nitaka kuishi bila kumhitaji mtu, bila kuhitaji kitu. Yani huwezi kuishi bila wasila, bila ya tawassul. Hii ndio maana Imam Ali amwambia, ule aomba dua amwambia Mungu nataka mimi na wewe tu direct, sitaki mtu yoyote. Amwambia la, haiwezekani, ni kinyume cha maisha. Kila mtu amuhitaji, mimi nakuhitaji wewe, wewe unihitaji mimi, na kila mtu yumuhitaji mwingine. Ndio maisha yanavyokwenda. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuawini katika kumwabudu yeye na katika kutekeleza mambo yetu yote, na huku tukijitegemea na huku tukimtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili tukamilishe yote mawili, tusiwe katika jabri wala tusiwe katika tafwidh. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Yaja aya nyingine sasa ikimwambia Mwenyezi Mungu ihdina siratal. Haya ni mazungumzo yatakayokufuatia insha Allahu Ta'ala katika darsa itakayokuja, Mwenyezi Mungu akitupa uhai na uzima. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum.